Mambo vipi bro?
Poa.
Heri.
Heri.
Naiona AIG, nikiona hii jezi namkumbuka Ryan Giggs, nikiona hii jezi namkumbuka Wayne Rooney, nikiona hii jezi namkumbuka Owen Hargreaves, nikiona hii jezi nakumbuka kina Michael Carrick, lakini Manchester United ya sasa sio Manchester United ya zamani.
Mi mtoko tu kaka.
Eh?
Mtoko. Nimevaa mtoko tu.
Mtoko tu.
Mm.
Sio mambo yako haya.
Hapana.
Ah, kaka usiame timu kwa sababu unajua juzi mmeshinda ujue.
Hapana.
Eh.
Mtoko tu kaka.
Wewe mpenzi wa timu gani pale nchini England?
Sina timu.
Ah, kweli?
Timu kweli.
Wewe umehama.
Sina timu.
Eh. Basi sawa, hebu tuzungumze kwanza kwa majina tuanze. Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Omari.
Salum?
Omari.
Salum Omari. Sawa, bwana, yako vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa hapa nyumbani. Inawezekana nje huko hauna mapenzi na timu nyingine, lakini hapa nyumbani pasina shaka unajihusisha labda Kariakoo, Azam pengine labda au mahala pengine popote. Wewe klabu yako ya moyoni ipi?
Kariakoo.
Simba, Yanga?
Yanga.
Ah, wewe Yanga.
Yeah.
Sasa siku ya jana bana tumeshuhudia kwa maana wapinzani wenu wa klabu ya soka Simba wakitambulisha jezi zao. Jezi fulani hivi ambazo afisa habari wa klabu hiyo anasema manganyu, kwa maana toko fulani hivi wa maana. Wewe umezionaje zile jezi?
Nafikiri jezi ni nzuri. Kila mtu anahitaji kufanya kitu kizuri kwenye mpira, na kwenye jezi ndio sehemu ya biashara pia. Kwenye jezi sijaziona sana, lakini naamini watajitahidi kufanya vizuri, lakini hawezi kutufikia sisi Yanga. Hilo hawezi kutufikia sisi Yanga.
Eh? Toko wa Diadora ule unaambiwa wa kimataifa ujue.
Hata uwe wa kimataifa vipi, hawezi kutufikia sisi Yanga.
Unajua wanakuambia ile jezi ina QR code ya kuscan.
Hapana.
Eh. Yaani hicho hakuna timu yoyote ambayo imewahi kuwa nayo.
Tutaona jezi yoyote itakayekuwa nyeupe na nyekundu, hamna jezi.
Ah.
Jezi ni mbovu. Wewe utaniambia.
Zile jezi mbovu.
Utaniambia hata kama ungekuwa mtoko vipi, lakini hauwezi kufikia mtoko wa Yanga.
Haiwezi kufikia Yanga.
Kwa sababu msimu huu ndo wa kwanza huu. Wafanye vizuri, mtoko uwe mzuri. Naombea sana, lakini kwenye ukweli mtoko hauwezi kufanana na wa Yanga. Tuna jezi nyingi na nzuri na zinavalika.
Sasa bwana mbona
Sio ushabiki. Sina ushabiki, ila jezi zetu sisi Yanga nzuri.
unasikia ile material kwa maana afisa habari wa klabu ya soka Simba Ahmed Ally anakuambia ile hata ukiwasha moto haiungui.
Hayo ni hata wewe unaweza ukajisifia kwenye kazi yako, lakini ukweli jezi, kila mtu ana jezi nzuri, Azamu ana jezi nzuri, Simba ana jezi nzuri, lakini kwenye biashara ndio tutajua nani mwenye jezi nzuri kwenye soko, ndio tunakoangalia.
Okay. Sawa, sawa, tuachane na hilo la jezi. Kuelekea kwa maana kwamba michuano ya michezo ya kufuzu michuano ya kombe la dunia, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeitwa. Wewe kwako kile kikosi umekiona kwanza?
Kosi nimekiona. Nafikiri kwenye uhitaji, kocha ndio anayejua uhitaji wa mchezo wake. Kumkosa huyu, kumpata yule ni kutokana na anavyoona performance yake. Kisha kwenda kambini ndio utajua nani atacheza, nani hatocheza. Nafikiri yuko sahihi, sababu mpaka huko alikofika, alikotoka mpaka leo kafika sehemu nzuri na kafanya vizuri. Makocha wa kigeni wengi wamekuja ingia toka, lakini wakufanya kama tulipofikia sasa hivi. Tumefikia hatua nzuri, tumpe muda.
Sasa wale ambao wanamlaumu mwalimu wanasema amemwacha mtu kama Kelvin John ana kiwango bora, amemwacha Dennis Kibu, amemwacha Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa na msimu bora pia. Wenyewe wanamlaumu kocha kwa minajili. Unawaambia nini?
Kwa Patrick Mwenda, Kevin John, kusema ukweli kocha atakuwa anafeli. Sijajua kaona mapungufu gani. Kwa sababu unapoenda hitaji lako la mchezo unamwangalia mpinzani unacheza naye vipi. Kwenye hitaji lake sijajua, lakini Patrick Mwenda, Kevin John ni watu muhimu sana kwenye timu ya taifa. Sijajua kaona nini.
Dennis Kibu?
Kibu ni mchezaji mzuri, anamiliki mpira, anaweza kukaa na mpira muda mrefu. Na pia sijajua kaona nini. Ingekuwa labda ana injury, ana majeraha au lakini hana majeraha. Yeye ni kosa lake mwenyewe binafsi.
Kibu alipaswa kuitwa.
Anapaswa kuitwa, sio alipaswa, anatakiwa aitwe kwa sababu ni mchezaji mzuri na anafaa kuwepo timu ya taifa.
Sasa kwa namna hii aina ya wachezaji ambao wameitwa, kama timu ikishindwa kupata matokeo mazuri, mwalimu alaumiwe.
Lazima mzigo lazima tumpe kwa sababu tunahitaji kufika mbele. Katufikisha kweupe kidogo, katutoa huko, lakini kwa hapa kafeli kwa sababu ni mchezaji na anatakiwa kuchezea timu ya taifa na kiwango anacho.
Sawa. Hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti taarifa inahusu klabu yako bana Young Africans, unaambiwa Dube Yanga ngoma nzito, atuma salamu mapema, Jangwani kazi inaanza upya.
Wewe unaonaje hapo? Mimi naona kazi ni mpya kuliko. Hakuna mpinzani anaweza akatushika kwa kipindi hichi.
Sasa mimi wasiwasi wangu baada ya kuona hii taarifa ya Dube nikaanza kujiuliza, kuna Dube, kuna Celestin Ecua, kuna Clement Mzize, kuna Andy Boyeli, nani anastahili kuanza pale Yanga?
Dube atakuwa labda kwenye nafasi ya tufanye first 11, Mzize hawezi kumweka chini kwa sasa hivi.
Na mshambuliaji wa kati pale sasa nani aanze kati yao?
Yaani katika hao Wakati Dube, Mzize, nafikiri Mzize kwanza aanze mchezaji wa kati, tuangalie na viwango ambavyo wamevileta kwa sasa hivi, maana kuna wachezaji wapya. Mwenye nafasi nzuri ende Boile, mchezaji mzuri atakayekuwa anafanya vizuri atapata nafasi.
Lakini Andy Boyeli.
Kila mtu atapigania namba yake.
Oh, Dube unamuona kuna hatihati anaweza kaanza nje huyo.
Na uhakika performance.
Una uhakika?
Unaangalia performance ya mchezaji mmoja hadi mwingine. Kwa performance yake ya Dube kwa msimu huu anaweza akakaa benchi.
Benchi. Anaweza kaozea benchi.
Anaweza akauzea benchi.
Au aende Simba kasaidie.
Hapana. Anaweza akakaa Yanga kaangalia msimu unaokuja, lakini msimu huu nafasi yake ni ndogo sana. Ni ndogo.
Sasa kwa muktadha huo pengine labda Yanga angemsajili Jonathan Sowah hivi mambo angekuwa vizuri zaidi.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Hatari yule.
Simba mwenyewe anataka striker mwingine. Kocha anataka striker nyingine. Jonathan Sowah sio mchezaji mzuri. Ana panic.
We. Wamezoa wapi hizi?
Nazo.
Kwa taarifa mpya ujue.
Hizi nazo wewe nitafuta.
Hizo hazija nilikuwa nikipekua pekua hazijaandikwa ujue.
Hujaandika, lakini kusema ukweli kocha anataka striker mpya wa Simba. Hamna striker. Yeah.
Kaka.
Utaniambia msimu si huu.
Usije ukaniambia mimi nikaenda kuambia watu afu nikasutwa ujue.
Tarehe 16 si utakuwepo. Njoo tarehe 16 utaona.
Haya bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante.